Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Anne Makinda, amewaomba wanawake walio katika ulingo wa kisiasa kutoogopa matusi, kejeli na kuthubutu kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili kushindana na wanaume. Makinda amesema hayo jijini Dodoma alipokuwa mgeni rasmi katika kongamano la wanawake la kanda ya kati lililowakutanisha wanawake wa mikoa ya Dodoma, Singida na Iringa kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani, ambapo amesema wanawake wasiogope kuchuana na wanaume, huku akitoa mfano wa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, alivyoshinda uchaguzi katika jimbo la Mbeya mjini.
Mwaka huu ni wa kihistoria hapa nchini mwetu. Hakikisheni wale wanawake wenye sifa wanajitokeza kugombea nafasi za udiwani na ubunge kwenye uchaguzi utakaofanyika 2025. Tuwashawishi wenzetu. Unamwona mtu mwanamke kuchukua fomu peke yake anaogopa, lakini akikutwa na wachache, bwana wewe unaweza, nenda kachukue, wewe unaweza, nenda kachukue, watafanya hivyo. Sisi wenyewe mwaka tulipoanza kuwa wanawake sijui 7 8 tu bungeni wa kuchaguliwa, tuliambizana. Mimi nilikuwa waziri, nienda kumchukua wewe, utakwenda kugombea huku, wewe utakwenda kugombea huku. Wote tuliowateua sisi walipita. Kwa hiyo na sisi kama tunamjua mwenzetu mwenye uwezo na sifa, tumwambie nenda kachukue fomu. Msinyamaze wala usione wivu, kwa kila mtu ana nguvu zake, kwa sababu kwa kusema hivyo anajiona kwamba anaungwa mkono. Wanawake tuna aibu, lakini ukifuata na wenzio ukasema bwana, nafikiri unaweza kuja. Kwa hiyo mimi nasema kina mama, wakati wetu ni huu. Kama Samia amekuwa rais wa nchi hii, mseme msiseme, wenye umri wangu mimi nimekaa na marais wote, aliyefanya mambo ya ajabu kabisa kabisa katika nchi hii ni Mama Samia. Akina mama, hili neno kubwa, hili neno kubwa. Sasa Mama Samia yuko kule juu peke yake, mtu wa kuchaguliwa yuko peke yake pale, hapa chini hakuna kitu. Ndio unapata Dodoma madiwani 14%. Sasa hiyo haitoshi. Wanawake wenzangu, fikirieni hili swala. Mama Samia tulikuwa naye kwenye kabineti kama waziri mbunge tu, leo ni rais wa nchi. Halafu alivyokuwa hodari, mataifa yanamtambua na wanamkubali. Sasa nyinyi wanawake wenzangu, wewe kwa nini unakataa kugombea udiwani? Kwa nini unakataa kugombea udiwani? Kwa nini huwezi kwenda kugombea ubunge? Kwa nini huwezi kugombea? Ni kujitoa tu na kukubali kwamba mimi sasa nakwenda. Mdogo wangu nani Speaker Dr. Tulia, kwani pale Mbeya alikuwa rais? Mpaka tulikutana kule Mbeya, nikamwambia ndugu yangu, unajisikia? Anasema mama wewe acha nijaribu tu. Lakini sasa ametoboa, na waliokuwa pale walikuwa kiboko kweli kweli. Ametoboa. Kwa nini wewe ushindwe? Yeah. Kina mama oye! Kwa hiyo basi tunayo sababu yote kabisa, mwaka huu hakuna kulala. Wanawake lazima tuende tukagombee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuelekea miaka 30 ya maadhimio ya Beijing, lakini miaka 5 ya kusherehekea maadhimisho ya kitaifa siku ya wanawake duniani, sisi kama nchi, kama taifa, ni bahati ya pekee kuwa sisi tunayo fursa ya kuwa na mwanamke ambaye ameshatuonyesha mfano wa uongozi mahiri. Tunapoelekea huko hatusimuliwi, si jambo la kufikirika, macho yetu yamekwishaona uwezo wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mimi naomba niseme tu kwa wanawake wenzangu dakika chache kuwa kiko kitabu cha dini kinasema, enzi za ujinga watu walitenda dhambi kwa kuwa hawakuijua kweli. Enzi za ujinga watu walitenda dhambi kwa sababu hawakuijua kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila awamu wanawake huwa wanagombea nafasi za urais.
Lakini huwa wanapata kura chache sana kuliko wanaume. Sasa mimi nasema ilikuwa ni enzi za ujinga, kwa sababu tulikuwa na hofu ya kuwa huenda wanawake hawawezi. Lakini sasa tumeijua kweli, kwa sababu tumeshamwona kiongozi mahiri mwanamke anavyoongoza nchi yetu kwa utashi mkubwa na uwezo mkubwa na mafanikio makubwa. Hatuna swali tena la kujiuliza kuwa anaweza au hawawezi. Yaani tunaingia kwenye mtihani tukiwa tuna majibu. Ni wakati wetu sasa wa kuonyesha kuwa tumejua, tumeona na mwanamke amegombea, ushindi wake uwe ni wa pekee ambao haujawahi kutokea.